Bwana, mambo vipi, mambo riaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ricardo Momo. Siku ya jana Ricardo Momo alifanya interview pale Wasafi Media ambako pia anafanyia hapo pale kazi. Kwa alifanya interview kama ndugu wa Diamond Platnumz juu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye familia hasa kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz, kusemekana kuwa Zuchu hapendwi na familia. Zuchu kwa sasa na Diamond Platnumz wana ugomvi na talaka inatafutwa na vitu kama hivyo. So siku ya jana bwana, jamaa alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye familia. Alizungumza mambo mengi sana juu ya ugomvi huo wa Diamond na Zuchu na nini kama familia wao wanafanya sasa kuhakikisha kuwa kila kitu kinakaa sawa. Sasa issue ya kwanza ambayo aliulizwa ni kuhusiana na je, ni kweli Diamond Platnumz na Zuchu wana ugomvi? Na kama wana ugomvi wao kama familia wanafanya nini kuhakikisha kuwa ule ugomvi unaisha na hawa watu wanakuwa sawa? Ule ugomvi unaisha na hawa watu wanakuwa sawa. Na Ricardo Momo bwana, kitu ambacho alikizungumza ni kuwa wao kama ndugu hawaingiliagi sana kuhusiana na mapenzi ya mtu pale ambapo labda kunakuwa na mfarakano kwenye mahusiano. Bali hawaingilii, lakini wakihitajika wataingilia. Wakihitajika labda kutoa ushauri na nini wataingilia. Na katika kutoa ushauri pia Ricardo Momo akasema inatakiwa wawe mtu unakuwa makini kwa sababu endapo ukibezi upande mmoja alafu kesho akawa pamoja utaumbuka wewe, au sio? Sasa jamaa akaongea vitu vingi sana, lakini akasema wao haga waingilii hovyo mahusiano ya watu pale ambapo anakuwa anaenda kombo, kwa sababu pia haga wana utani sana kwenye familia. Wanadai kwamba pale ambapo labda mmoja anakuwa ameharibikiwa basi wanamcheka kweli kweli, mpaka ule mtu labda anarudi nyuma mwenyewe na kuona hawa watu wataniua hawa, wacha nimrudie au ni kasovu hiki kipengele na mpenzi wangu, then wanakuwa sawa kutokana na matani na masimango ya familia, wana maisha hayo. Lakini anasema wao haga waingilie hovyo mahusiano ya watu, mahusiano ya watu wakigombana. Naona bwana. Sasa mimi nadhani tumsikilize Ricardo Momo alafu nikusomee maoni ya watu
Kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kilichoandikwa na Zuhura, ambapo wengi wanatambua kwamba ni mke wa Diamond. Wewe kama kaka, kama wanafamilia, mmesuluhisha vipi ili jambo liweze kukaa sawa?
Sasa unajua sisi mara nyingi kusuluhisha inategemea na wenyewe husika wapo tayari namna gani. Kwa hiyo unakuwa upande wa kusikiliza. Utamsikiliza huyu utasema sawa, utamsikiliza huyu utasema sawa. Kuhusu kusameheana ama kutokusameheana na wao wenyewe. Kwa sababu hauwezi kujua maumivu ya mtu ambayo anayoyapitia. Lakini hatui sehemu ambayo ya kukandamiza. Yaani hatusemi huko kwamba hafai, kwa sababu mwisho wa siku ile jambo lina siri kubwa sana. Mtu ambaye anakaa mwenzie bila nguo ni mtihani kumshauri kitu. Ni mtihani sana. Huwezi jua kuna starehe gani wanapeana pale. Kwa hiyo ukiingia kati unaonekana mnafiki. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo unasikiliza, na unaposikiliza lazima ujue kabisa wakati huo atazungumza, lazima atakuwa kuna motion, yani kuna mpatia motion ya hasira hapo, ya adhabu zile. Sasa shamba mzuri. Kwa hiyo unasikiliza wanawake, unajua kama hili kalizungumza kwa sababu ya hasira yake. Na unapomsikiza huyu ni ghadhabu yake. Kwa hiyo anatakiwa uyachuje yale maneno ili unapomwasilishia mwenzio at least apate matumaini. Sio aone kuna ubatilifu.
Kuna ugumu.
Kwa lazima utumie hiyo akili. Lakini sisi tuingilii mtu hata siku hii moja. Hata tuingilii kwamba eti kwa sababu katika moja ila sisi tuna utani. Utani mwingi. Sababu sisi kukutaniana si mchezo. Sisi tunapenda waharibikie tukutanie. Sisi ndio tuko namna hiyo. Lakini hatuharibu. Tunakupiga sasa mmoja wa watani wetu ule pia unasaidia mtu pia kuimarisha penzi lake. Ana atanitoa damu wa watu. Mwenyewe anauliza kipembeni, anaimarisha penzi, lakini hatuingiliani katika sehemu kwa sababu sio sehemu sahihi ya kumuingilia mtu kwenye raha zake.
kama ambao tutoka kumsikiliza Maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu hapa anasema mbona Aaliyah anacheka kweli kweli. Watu wanamuona tu Aaliyah jinsi ambavyo amecheka baada ya kuwa Ricardo Momo bwana amejibu hilo swali la kuwa wao bwana waingiliagi mahusiano ya watu pale wanapogombana. Huyu anasema ndo maana kainuka kaenda chooni, kumbe kaenda kuchekea chooni. Huyu anasema mbona Aaliyah achangii mada? Huyu akaja akasema atasema nini we kuweza kuulizia. Huyu anasema kwamba wewe unataka awe upande gani hapo nadhani. Wewe unataka awe upande gani hapo nadhani. Huyu anasema Aaliyah avue miwani tuone facial expression yake. Huyu akaja akasema we dada mkorofi kweli, kwa sababu hebu niache bwana. Yaani anatamani kucheka kwa nguvu. Huyu anasema leo haulizi swali. Huyu anasema kuwa kaongea anasema kwamba ongea taratibu. Huyu anasema katulia kama sio yeye Lia. Huyu akaja akasema acha kabisa. Aaliyah amsikia aibu fulani hivi Ricardo Momo kama mkwe. Kuna wale sasa kuchamba. Sijui ana maana gani huyu. Huyu anasema mbona Aaliyah achangii mada? Huyu anasema wanafiki watupu hapo. Huyu anasema Mungu naomba unipe moyo kama wa Aaliyah. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anasema lakini anaumia, hakutegemea jibu. Huyu anasema this is Aaliyah, anaitwa Lee mke wa boss, kucheka kizungu lidada lizuri hili. Huyu anasema mfosi mambo kweli, mnafosi mambo kweli. Huyu anasema pasipo kufosi hata Zuchu asingekuwa hapo alipo kwa Diamond. Anasema Diamond unamjua vizuri, unamsikia. Huyu anasema miaka 10 bado mnafosi, atokea enzi za Tanasha Donna Oketch mpaka sasa kazi mnayo. Huyu anasema kwamba tunazingatia this is Aaliyah. Anaitwa Lee, mamake, mama akasema Lee ana zawadi yake. Huyu anasema kwamba sasa amkere nani? Anasema kwamba surely, alafu nyie ndo the same people ambao mnamuita Zuchu King'ang'a, na huyo kijuso, mtamuita nani huyo Aaliyah? Huyo anasema kwamba ulitaka amuite kama Masha Manyonyo, rafiki wa kuchezewa, ukimaliza kwenda kulea mimba. Anasema kaitwa kimapenzi Aaliyah, anaitwa Lee, mama kasema Lee ana zawadi yake, najua ni mtu wa kuskani, na kweli kaskani. Sasa jiongeze. Monde alijuaje kama Lee ataskani? Anasema cha upole wangu mwenye adabu za mwenye adabu zake. Anasema Lee, this is Aaliyah, anaitwa Lee. Hawa ni mashabiki wa Aaliyah hawa. Wanawananga kweli kweli timu Zuchu. Anasema ila Aaliyah mkavu kweli. Anasema shemeji anacheka maneno ya shemeji yake kwa mbali. Anasema sauti inafanana kweli na Diamond. Anasema umeona akifumba macho utadhani Diamond anaongea. Anasema copyright sijui kwenye mahusiano wanafanana pia. Anasema mapenzi hayaingiliwi. Huyu anasema msimuongelee Zuchu wetu tafadhali. Huyu anasema kwa kweli kabisa, kwa kweli kila mtu afagie kwake. Huyu anasema kwa kweli hatutaki shobu. Huyu anasema kwamba du, haya bwana.